Tunamsubiri Sony Jumanne na Hashim Hassan. Hawa wanatoka sehemu mbili tofauti.
Patrick, kwamba tuseme tu kwamba mchezo wa kupigana una matokeo matatu. Kwa hiyo kushinda na kushindwa ni moja ya matokeo ya mchezo. Mwishowe atulia, ajipange. Nafikiri walimu wameona mchezo ulivyo, ligi bado inaendelea.
Haya, huyu ndio Hashim Hassan, ana urefu wa futi 5 inchi 7, uzito kilo 60. Michezo miwili ametoka sare mara moja na kupoteza mmoja, hajawahi kushinda.
Kwa hiyo yes.
Mpinzani wake ni Sony Jumanne, yeye ni KG 62. Tumeangalia hili ni pambano ambalo tunaenda kuliangalia sasa hivi, ni pambano la tano, tukiwa tumebakiza mapambano mawili tu ili kukamilisha siku. Nini ambacho ni tathmini ya kile ambacho tumekiona kwa mabondia vijana ambao wameingia katika ulingo mpaka muda huu?
Patrick, ninachojaribu kukiona kwamba watu wana usongo, watu wana usongo kweli kweli wa kufika kileleni, wa kufika mbali kimchezo, lakini kwamba wakumbuke kwamba huu ni mchezo. Kwa hiyo usongo usikufanye kwamba ukaja kupigana mpaka ikafikia hatua mkawa mnafanya movie. Tupigane vizuri, mchezo uonekane. Watu wanataka ladha ya mchezo. Tunajua kila mmoja ana ndoto kubwa katika mchezo wa kupigana. Sasa ili ndoto itimie, kwa sababu humu kuna sponsors wengi, watu wanatamani kuandaa fight. Kwa hiyo kila mmoja anapokuangalia mchezo wako kama unakuwa ni mzuri, inakuwa ni rahisi wewe kupata mechi nzuri. Sasa kweli vijana mna hamu ya kufika mbali, lakini tutulie, tupigane vizuri, tuonyeshe ngumi, tuonyeshe mchezo mzuri. Hata watazamaji kwamba wasichoke kuangalia Vitasa Plus. Hii ni Vitasa Plus. Tunasema plus kwa sababu kwamba tunataka kuona vifuti, tunataka kuona mateke, tunataka kuona maback fist. Sasa kikubwa kwamba makocha nao tujitahidi, tuwafundishe vijana wetu sheria, tuelekeze nidhamu ya mchezo ili mambo yawe mazuri huko tunapoelekea.
Haya, Sony Jumanne, mimi nimekuwa na tabia ya kuangalia. Nikimwangalia huyu kijana Hashim Hassan anaonekana ametrain vizuri sana kwa jinsi ninavyomuona. Nikimwangalia Sony sioni kama ametrain sana.
Imekuwa kama vile anakuja kujaribu kwa jinsi ninavyomuona, kama vile twende ukajaribu mara bahati yako.
Kama Sotojo tepwela tepwela lile. Haya, tusikie referee anaongea nini kuhusiana na pambano hili.
Mchezo ni wa fair, tumefundishwa kila kitu, tusicheze faulo, tucheze kawaida tu, sawa eh? Vitu vyote ambavyo tumeambiwa tusifanye, basi tusifanye nini? Tusifanye, sawa eh?
Haya, Sony Jumanne anaonekana ametrain vizuri kweli kweli na kazi yake ni moja. Sijui kama ataweza kupiga vifuti. Haya, Sony Jumanne mwenye bukta nyeusi na nyekundu, mpinzani wake ni Hashim Hassan ambaye tulikuwa nasema ukimwangalia umuone kama ametrain vizuri, lakini huwezi ukajua uzoefu wake na nini ambacho anakifanya.
Kazi imeanza. Patrick bado tuliyosema mwanzo kwa Hashim ndio anaanza kuonekana. Bado Hashim anaonekana kwamba kama aliokuja kujaribu, lakini bado mchezo, lakini ndo underground, kwa sababu tumesema kwamba tunafufua vipaji.
Ndio.
Kwa hiyo waache wajaribu bahati zao. Hata Sony bado amekuwa kama vile anayepiga bendi, anayepiga piga ngoma mikono yake, gadi haitulii. Kwa hiyo kama Hashim angekuwa na ngumi za kushtukiza zingekuwa zinafika. Bado Hashim amekuwa ameanza kuwa muoga sasa na yeye. Yes,
Ameonja ngumi moja nzito.
Patrick Sony anafanya mbwembwe, anatuonyesha uhodari.
Sony nimeona anafanya gadi ya mguu, lakini Sony nimeona anapiga sehemu, I mean, Hashim amekuwa akipiga lile teke la upande wa kulia kwenye zaidi ya mara tatu sasa naona kwenye eneo lile, lakini sijui kasi yake.
Analipiga kidhaifu sana, analipiga kidhaifu sana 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 sana, kwamba haliwezi kumletea faida yoyote. Sasa Sony kwa upande mwingine, unajua mtu akikushinda akili mshinde nguvu. Kama Sony anaweza kutumia panchi zake kali akampiga Hashimu, basi anaweza kumsaidia. Bado wanavutana, vuta na kuvuta hapa na pale, kila mmoja anaogopa kupigwa kifuti. Sony anajaribu kutumia elbow zake juu ya shingo ya Hashim. Hashim amekuwa amejilinda asimpate vifuti vya Sony. Bado
Lakini nimeona hata urushaji au gadi ya ngumi ya Hashim inaonyesha kama sio mzoefu wa kurusha ngumi, yani jinsi alivyoweka ile kinga yake
Patrick sio ngumi tu, hata mateke anayopiga Hashim sio yenyewe, sio sahihi. Imekuwa kama vile anabahatisha. Sasa angalia, kuna uwezekano mkubwa akapata injury kwenye miguu na mechi ikamshinda kuendelea
na ngumi anaipania, anang'ata meno.
kabisa. Anasema kama anatamani amalize mapema. Kazi imeanza. Kazi imeanza.
Hashim sasa anakuambia mimi
Hashim kupigana sio nguvu hivyo bwana. Pigana tukuone ngumi mateke. Bado Sonney tulivyomtegemea naye kama kidogo sivyo.
Namuona lakini katulia tofauti na nilivyotegemea kwamba ataingia kwa kasi sana.
Katulia, haonyeshi machachari, lakini bodi yake na tunavyomuona kwa experience aliyokuwa nayo kwamba alitakiwa afanye fujo kidogo hapa.
Ndio.
Lakini tayari
Naam.
Hashim
Hashimu ni yule mwenye bukta blue na Sonney ni mwenye bukta yenye nyekundu na nyeusi, wakionyeshana kazi. Na Hashimu aka Mnyeke, yeye anajiita Mnyeke, sijui maana yake nini, tutajua baadaye, lakini ndo anavyomfahamu mtaani huko. Mnyeke amekuja kupima na ameambiwa kwamba unaweza ukarusha hivi, unaweza ukafanya hivi, na ni sehemu nzuri ya kifuti kashindwa kuitumia Sonney, sehemu nzuri sana kachoa ya kifuti bado na namuona Hashim pumzi inakata.
Patrick vifuti havitumiki.
Pumzi ya Hashim naona inakata.
Patrick sio Hashimu tu, hata Sonney namuona kama kidogo upepo unaanza kuwa mdogo, na hii ni raundi ya kwanza. Sasa sijajua huko mbele nini kitatokea, lakini Hashim anaonekana kwamba bado uzoefu wa miguu yake na mikono si mzuri sana, amekuwa kama ni underground sana. Sasa ajitahidi. Sonney anaonekana kupania kidogo mchezo, na bado Sonney anaonekana kwamba ni mwoga wa kupigwa usoni, anafumba macho, kadhalika Hashim vile vile. Sasa tuangalie nini kinatokea raundi ya pili.
Raundi ya pili Vitasa Plus moja kwa moja kupitia Azam TV. Na unaweza ukaangalia nini ambacho kinajiri na kinaendelea katika mchezo huu kwa hivi sasa. Ukumbuke kwamba leo ni siku rasmi ambayo imekuwa ya ufunguzi wa michuano hii, na bila shaka umeweza kuona. Ukumbuke kwamba hii ligi itaenda kwa zaidi ya miezi mitatu. Bado kuna mabondia kutoka Zanzibar, Morogoro, Kigoma wamekwisha kujiandaa kwa michuano hii. Kwa hiyo bado tutaona vitu vingi sana, na hii ni raundi ya pili kati ya raundi tatu ya pambano hili la tano, tukiwa tumebakiza mapambano mawili baada ya hili. Ni kati ya Hashim dhidi ya Sonney, na Sonney ni huyo ambaye ana bukta. Sonney Jumanne amevaa nyeusi na nyekundu, na Hashim ni bukta rangi ya blue. Hashim anang'ata na meno kabisa.
Patrick Hashim unaona anajaribu jaribu vifuti sasa. Sonney sijajua tatizo liko wapi, mikono inaanza kushuka chini. Raundi ya pili tayari washaanza kuchoka, hali mbaya, sijajua mazoezi yao walifanya vipi. Kamata, kamata nikukamate, sitaki kuachia, utanitambua leo. Umekuja kwa hiari yako, lazima tujuane. Sasa Hashim tayari, movie zinaanza tayari. So wewe tayari Sonney, unaona Patrick nimesema kwamba Sonney bado ana nguvu, kama ataendelea kuforce.
Ana nguvu zaidi,
Hashim hana uvumilivu sana wa kustahimili kupigwa, lakini na Sonney anaonyesha udhaifu kwamba hana mashambulizi ya muda mrefu. Anashambulia mara mbili mara tatu, anasubiri, anashambulia
lakini Hashim anaonekana tayari kashatepeta. Pumzi inakaa imekata sana.
Hashimu uwezo unaonekana ni mdogo Patrick. Kiukweli uwezo wa Hashimu ni mdogo na anabahatisha tu, hata mateke anayopiga anabahatisha. Kwa Sonney ingia, Sonney hawana, unajua kupigana na Patrick sio upige kichwa tu.
Akipata ngumi mbili nyingine Hashim hataweza kustahimili.
Wengine matumbo yao ni mabovu. Jaribu piga tumbo tuangalie anaweza kustahimili. Piga leo, hakuna low kick. Hatuna punch nzuri za tumbo. Sonney ana relax, anapiga ana relax, sio muda wa kurelax. Hii ni raundi ya pili. Tuna raundi moja mbele. Safi vifuti, safi. Anajaribu Hashim japokuwa vinaenda ovyo. Anajaribu Sonney bado naye anakuwa ana kigugumizi. Sijajua anakwama wapi, nafasi bado nao nzuri. Hatuzioni low kick kutoka kwa Sonney.
Na ambacho nimekiona kinamchanganya zaidi Hashim ni kwamba kila anavompiga kabali mpinzani wake anasikiliza kona yake. Kila dakika anasikiliza kona.
Na anasikiliza vibaya, maana anasikiliza anaangalia nje. Hiyo inakupoteza hiyo. Unaweza ukapigwa.
Na anaweza akapata ngumi kwa sababu angalii mpinzani wake.
Unaweza ukapigwa kwa sababu unaweza ukarudisha shingo kwa kukutana na punch. Safi. High kick nzuri kwa Sonney.
Kwa kweli nachoweza kukiangalia tulikuwa na kitaraji kimalizike mapema, lakini kile ambacho nilikuwa nakitegemea sana kwa Sonney sijakiona, kwa sababu anaonekana ametrain, ana mwili mzuri dhidi ya mpinzani wake Hashim, lakini akipiga ngumi amalizi, anarudi nyuma amalizi kabisa, na unaweza ukaona kile ambacho kinaendelea hapo. Ni vifuti kweli kweli.
Unajua Hashim kama angekuwa na experience kidogo tu mechi ilikuwa nzuri kwake. Sababu Sonney tulivyomtizama na tulivyomuona kwa bodi yake ilivyo, sivyo anachoki, yani anafanya vitu tofauti kabisa, na hii hutokea. Unaweza kumuona mtu akawa na bodi nzuri, kakaa vizuri, lakini kupigana ikawa ni ngumu kwake. Sasa Hashim kama anaweza akachangamka kidogo hapa, mechi inaweza ikawa nzuri kwake. Sababu tunaona nini?
Kifuti ampiga kifuti kizuri, lakini mpaka akawa ameshangaa.
Hashim ingia ndani. Sasa Patrick unakwama wapi? Unajua mtu kashalewa. Sawa, ameshalewa na umeona kishasizi.
Kwa nini unamsubiri?
Na bado na ukiangalia kona ya Sony, kama kona ya Sony tutaweza kuiangalia hapo kwenye kona, umwangalie kwenye hiyo kona, mwangalie Sony, kile kifuti kilimwathiri, kilimwathiri kabisa kifuti cha mwisho, kwa sababu bado hali yake inaonekana bado alikuwa hajakaa sawa mpaka sasa hivi.
Ingia kamalize. Yuko mwalimu mkubwa tu. Bado hajakaa sawa. Yes.
Na
Ni kweli na kwa watu wenye experience nikasema Patrick kwamba anatakiwa uforce pale ukafanya finishing basi. Na Hashim tukimwangalia nani Sony kwenye kona yake amekaa mwalimu mkubwa, ni master mkubwa tu. Mshana, Master Mshana ni mwalimu mzoefu, ni mtu wa zamani, mpiganaji wa zamani. Sasa tunategemea kwamba ampe material mazuri Sony aje afanye maajabu kwenye ringi hapo.
ni mafundisho ya mwisho mwisho hapa kabla ya raundi ya lala salama, lakini ambaye ameonekana Hashim ameonekana sio mzoefu kabisa, lakini ameweza kuwa mzuri katika kutumia miguu yake akijua ana udhaifu katika mikono.
Yes, anajaribu vizuri, nashukuru, na ndio inavyotakiwa. Jaribu tu, ukishindwa sawa, lakini unatakiwa ujaribu, thubutu kufanya. Bado Sony bado kuna kitu
Sidhani kama Hashim anaweza akafanya kitu kwa ngumi, lakini na uhakika kama atatumia vifuti, atatumia vifuti vyake vizuri, anaweza kabisa akamdondosha Sony.
vinaweza vikamletea matokeo mazuri, ni kweli, lakini sasa come on Patrick, mwangalie Sony anachokifanya, angalia Sony anachokifanya, hajui nini afanye, anaweka gadi ya Van Damme, anaweka gadi ya Bruce Lee, anatoka kwenye kickboxing. Hiyo yote ni kuishiwa mawazo, tunaweza tukasema. Sasa Hashim naye anataka atumie nafasi hii. Tayari Sony yuko tabani. Hashim unataka kusonga, hakuna kushangilia, mechi haijaisha. Hashim songa mbele kapige.
Haya, Hamisi umeingiwa na midadi
Hashim sogea mbele kampige. Hizo ni mbwembe zisikutishe bwana. Wewe nenda kampige, anapima uzito, uzito amepima tangu jana.
kweli.
Wewe ingia kashambulia, hamna kitu hapo.
Haya, movie zimeanza sasa. Ngumi za nyuma ya shingo zimeanza na referee anasema sitaki iko nyuma ya shingo, nitakukata point. Sawa, umenielewa? Sawa, twende malizeni. Hashim anaonekana kuangalia, lakini na uhakika kama Hashim atatumia kile ambacho umekuwa ukiongea Hamisi, Sony kama vile ameishiwa, hajui nini kinachoendelea.
Ndio. Yaani Sony kaishiwa, basi tu ndio hivyo, tunamaliza maliza muda raundi ishi, lakini Sony ameishiwa na Hashim anashindwa kulitambua leo kama Sony ameishiwa. Sasa unaona kazi hiyo? Unaona Sony unatuangusha sasa. Sony bwana pigana bwana. Sony pigana.
Low kick zake zinaonekana zina nguvu, lakini anashindwa kuzitumia.
Low kick nzuri, ana nguvu, lakini hatujui analalamika nini. Hajapigwa nyuma analalamika. Hiyo ni kusema Patrick kinachokiona knockout kwa Hashim ipo. Hajajitambua tu, lakini Hashim ana uwezo wa kumpiga Sony knockout. Ila anashindwa kujiongeza.
Kona yake hajamuongeza, kwa sababu naona Sony anatumia muda mrefu mpaka kwenda kushambulia.
Anashindwa kumpa, hana pumzi, kaishiwa mawazo, anasubiri dakika ziishe, raundi ishe.
Kila
Hashim anatakiwa aende ndani akapige. Kazi inaendelea. Kifuti hakuna kwa Sony. Hakuna kifuti. Sony taabani, huenda Patrick, huenda ikawa mbona na surrender nini sasa? Usinyoshe mikono ovyo, refa atakata pambano. Huenda ikawa Sony anatamani kupiga vifuti lakini pumzi hazimruhusu. Bado vuta ni kuvuta inaendelea kwa Sony, hali bado ni ngumu.
Ni kwa kweli ukiangalia kwa mwili tu jinsi ulivyo, unaona Sony sio rahisi kwenda namna ile, lakini nahisi ni uchovu ambao wanao,
Sony kachoka, anajaribu kutumia experience tu ya kimchezo na Hashim ameshindwa kumsoma mpinzani wake. Bado Hashim ana nafasi kwa upande wangu dhidi ya Sony.
Naam. Sasa ni kujiandaa, muda wote pambano linakwisha hili na litakuwa lina utata kweli kweli, kwa sababu nani kafanya nini, lakini nikiangalia mmoja kausha mateke mengi, mwingine kausha ngumi, lakini bado na namwangalia Sony yuko manga manga, wanasema watu wa mjini.
Sony yuko, yani yuko maji. Wazanzibari tunasema yu maji Sony. Sasa sijajua kwamba hawafanyi sparring za kutosha au labda wanaingia mwanzoni wanatumia nguvu nyingi sana, wanashindwa kumaliza mchezo raundi ya tatu. Sasa tuangalie raundi inayofuata nini kitafanyika. Kama raundi ya pili hali imekuwa ngumu, tuangalie raundi ya tatu nini kitafanyika.
Raundi ya tatu tayari washamaliza hao, wanaingia kwa raundi ya tatu.
Hii ni ya tatu Patrick. Okay, vizuri.
Shughuli imekwisha hii,
Sawa, tuwasikilize wajaji.
shughuli imekwisha hii.
Kama nilivyosema Patrick, sisi bwana, sisi ni waongeaji tu, msije mkaturushia mawe njiani huko bwana, nyie bwana wewe mnatuzingua bwana. Sisi bwana tunaongea tu, wapo wenyewe wanaotoa maamuzi huko.
Naam, ni raundi ya tatu ikiwa lakini ambacho kimenishangaza zaidi ni kwamba pamoja na ugeni wake Hashim hata raundi moja hajakaa chini toka ameingia na mpaka raundi ya tatu amemaliza, ameweza kuonyesha uvumilivu wa
Kiukweli Wakati mwingine Patrick unatakiwa ujitahidi, hata kama mtu kama anakuzidi kinguvu kidogo, jitahidi kwamba maana kila unapoanguka chini
Fanya nini na nani mshindi?
Ni usiku wa Vitasa Plus Black Panther jijini Dar es Salaam, kufuatana na maamuzi ya majaji William Dan katoa 29 kwa 28, Pendo Njau katoa 28 kwa 29, Zamili Mpendu katoa 29 kwa 28. Mshindi kwa split point ni kutoka Red Corner, Sonni Jumanne.
Sonni
hatimaye ameibuka kidedea kabisa.
ameshinda, lakini alikuwa kama aminiamini hivi.
Unajua hata raundi ya mwisho alikuwa anaomba Mungu tuiishe, lakini Patrick ndio hali ya kimchezo inavyokuwa. Mchezo ni mgumu, mchezo wa kupigana si kitu chepesi.
Naam. Nafurahia sana discipline ambayo inaonyeshwa hapa, kuonekana kukubaliana na matokeo, na kama kweli Hashim akitrain vizuri anaweza akawa mchezaji mzuri wa kickboxing.
Sawa, ni mchezaji mzuri, anaweza kabisa kupigana, kwa sababu unafikiri kwamba anathubutu kufanya alichofundishwa, japokuwa linakuwa ni ngumu kwake, lakini anathubutu kufanya.